So msishangae hao wenye wivu, hao wenye ukabila, hao wenye hasira nyingi. Mmesikia hata huyo mkabila mnasema hapa. Mmesikia juzi akisema ati William Ruto hajui siasa, nitamfunza siasa. Sasa nikauliza, wewe mkabila, wewe mwenye chuki, wewe mtu roho nyeusi, unafunza William Ruto siasa? Mtu amekuwa kwa siasa miaka 30 kwenda mbele. Wewe umechaguliwa kama mbunge wa pale Mathira one term, ukaenda nyumbani, ukapewa nafasi kuwa kiongozi wa kitaifa, kuwa naibu wa rais wa Kenya. Ukabila, chuki na kiburi na wizi ikakuingia kwa roho, ukakuwa mtu wa chuki, ukafukuzwa kwa ile kazi kubwa. Sasa unakimbia kimbia kila mahali ukisomea watu vile wewe ni mkubwa, vile wewe ni kiongozi. Unajua kama wewe ni kiongozi, hufai kuambia watu mimi ni kiongozi. Wacha uongozi wako udhihirike na vitendo zako, na vitendo sio matusi, vitendo sio kusema wengine. Naona kila mahali wanaenda, "Oh, Kasongo nini, oh, sijui tutafunza Kasongo nini." Jifunze wewe kwanza tabia zako, ujifunze tabia ya kuunganisha Wakenya, ujifunze tabia ya kuwa na sera na mpango wa kazi ambayo itasongesha Kenya mbele.